Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la sita la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Konradi Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Yakobo sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 2 hadi aya ya 13. Wazo letu kuu la leo linatoka Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 2 hadi aya ya 13. Siku ile Yesu aliwatoa Petro na Yakobo na Yohane, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa akishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakiulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Wakamuuliza wakisema, mbona waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote. Lakini pamoja na haya ameandikiwa mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa. Lakini nawaambia, Eliya amekwisha kuja, nao wakamtenda yote waliotaka kama alivyoandikiwa. Neno la Bwana. Wazo letu kuu la leo, tunaalikwa kumtambua Yesu katika utukufu wake. Katika jamii ya Wayahudi, wao waliamini kuwa katika wingu au mawingu Mungu alikuwa kati yake. Na ndivyo tunavyosema katika Injili ya leo. Tunamuona Petro, Yakobo na Yohane wanamshuhudia Yesu akigeuka sura, na kisha wingu linatokea na kumtangaza mwana wa Mungu. Wingu linapotokea linawatia kivuli, na mara sauti inatokea kwa kuwatia kivuli. Sauti hiyo inatokea kumtangaza Kristo kuwa ni mwana mpendwa wa Mungu. Na hii inadhihirisha umungu wa Kristo katika nafsi ya pili. Basi mimi na wewe leo tujiulize, je, tunautambua ukuu wa Kristo katika maisha yetu? Wengi wetu bado hatujamtambua Kristo. Ndiyo maana mauaji ya kutisha yanatokea, ubakaji, Ulevi, wizi, utoaji mimba, uongo na kadhalika. Hayo yote bado yanaashiria kwamba hatujamuelewa bado Kristo. Basi tunaalikwa kuyaacha yote na kumkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Huko ndio kumtambua Kristo katika utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.